Wanaokutana na mambo kama haya, na yeye atajitambulisha na ataelezea mkasa wake, anaitwa nani, anatokea wapi, na taingia katika jambo letu. Karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Na mimi naitwa Nasoro Abdi Mfinanga
Nasoro Abdi Mfinanga.
na nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, kijiji kinakuwa kinaitwa Uchira,
Moshi.
Moshi hiyo vijijini, wilaya Moshi vijijini. Shule ya msingi nimesomea hapo hapo Uchira.
Mwaka gani? Shule umeanza kusoma mwaka gani?
Mwaka 83 nafikiri.
83.
Ndio. Nimemaliza 87,
87.
87, 89, darasa la saba. Ndio.
Na ulifanikiwa kufaulu?
Sikufaulu kipindi hicho, sekondari zilikuwa ni chache, kwa hiyo hatukupata nafasi. Kufaulu tulifaulu, nafasi hatukupata. Baada ya hapo nilitulia nyumbani mwaka mmoja, kaanza kusoma chuo fulani cha dini Moshi mjini.
Chuo cha dini.
Japo ilikuwa ni nyumbani kwa mtu.
Walikuwa wanafundisha nyumbani kama vile tu watoto ile wana kawaida wanavyosomaga.
Hapana, malengo yao ilikuwa kwamba pale tunakwenda kama vile mtu anavyoanza darasa la awali, akipata elimu hiyo aijue tu kidogo, na mambo mengine ilikuwa ni Kiingereza, hesabu. Alafu tutoke hapo katika maelezo yao, kutoka hapo tunakwenda Nairobi, Mombasa. Lakini mimi niliishia pale pale, nilifikia mwaka, nilisoma karibia mwaka unakwisha, nikakataa kwa sababu nilikuwa na nia kwenda sekondari. Mwaka uliofuata, mwaka 91, kaenda nikafanya interview, nikaanza form 1 private sekondari ya ufundi na masomo mengine kama kawaida na ina fani mbalimbali. Mwaka 1994 ndio nilimaliza
94.
Form 4.
Form 4. Ulikuwa unasomea hapo form 4?
Nilisomea wilaya moja inaitwa wilaya ya Mwanga Ugweno huko.
Huko kwa Moshi.
Ni Moshi kule kule. Ilikuwa inaitwa Minja Technical Secondary School. Baada ya kumaliza, matokeo yalivyotoka, nikawa nimepata 4, lakini posti sikupata. Nitamani niendelee hata form 5, lakini mzee alikuwa mali zimeshapungua pungua Kuendeleza.
Ikawa ni ngumu kuendeleza.
Baada ya hapo alikuja kakangu akanichukua akanileta mkoa wa Dar es Salaam.
Ulikuwa mwaka gani hiyo unakuja Dar es Salaam?
Dar es Salaam nilikuja 95.
95. Ulikuja kwa ajili ya nini? Alivyokuwa akikuita lengo lake?
Aliniambia kuna issue, kuna kibarua amenitafutia nije nikafanye.
Lakini hajakwambia ni kibarua gani?
Hakuniambia kibarua gani. Nilipofika huku tukakaa, kila akienda kazini kwake anarudi hivyo hivyo, akaniambia bwana, kile kibarua kimeshindikana, ilikuwa natakiwa kumbe mtoto wa kike.
Sema ikawa umefeli.
Nikawa nimefeli.
Na ulikaa nyumbani kwake kwa muda gani?
Nilikaa yule mwaka 95, baada ya kuniambia kibarua kimefeli, nikaanza kujichanganya kwa kutumia ufundi wangu niliopata shuleni ili niweze kusaidia hata nyumbani kidogo na wadogo zangu.
Tuseme shule kipindi kile mlikuwa mnasoma na ufundi pia?
Ndio. Hiyo ilikuwa ni sekondari ambayo ilitengwa na ufundi inafundisha.
Na ulikuwa ni ufundi wa nini?
Ilikuwa na ufundi seremala ambao walikuwa wanaita woodwork, fundi ujenzi wanaita brickwork, fundi bomba ambao ni plumbing, na kuna somo ambalo lilikuwa na combine fani nyingi sana.
Wewe ulichukua lipi katika?
Nilichukua woodwork ambayo ni useremala. Baada ya kuchukua hiyo sasa nikawa nimeambulia ufundi, kwa kweli niliuambulia vizuri sana. Kutoka hapo sasa Dar es Salaam ndio nikawa naendelea sasa kujichanganya kwa mafundi. Ule mwaka 95 nikaja nikaugua, nikarudi nyumbani. Kaenda nikapata huduma, nikatibiwa, nikapona, nikarudi rasmi sasa, nitasema rasmi kurudi Dar es Salaam.
Na wakati huu unarudi nyumbani ulikuwa umepanga ama vipi?
Hapa nilikuwa nakaa kwa kaka. Sehemu moja ambayo inaitwa Kiwalani hapo Bombom. Baada ya hapo tukahamia Mbagala kwenye nyumba yake. Tuliwezeka upande mmoja, upande mwezekea, tukakaa hapo. Mwaka 96 ule ule kwenye mwezi kama wa 10 au 11 nikatoka kwa kaka. Kaja kuishi Vingunguti, nikapanga Vingunguti huko, nikawa nakaa humo, huwa nafanya na shughuli zangu. Nikafanya shughuli zangu.
Hiyo hiyo ujenzi.
Shughuli za useremala huo. Nilifungua sehemu ya workshop, nilikuwa nimekodisha mahali. Ujenzi nilikuwa sifanyi sana.
Au ulikuwa useremala?
Nilikuwa ni useremala, nachonga furniture, kuwezeka nini. Ya ujenzi nilikuja kujiingiza kwa sababu shuleni kule hilo somo lilikuwa na ambalo wanaliita building construction. Lina ufundi, lina mambo mengi ya ufundi mpaka magari, ujenzi, yaani mafani yote yako humo humo kupitia. Sasa mafundi ujenzi ambao ni marafiki wanakuambia tutakupa kazi, tutakupa kazi bwana kuwezeka. Wakikupa kazi moja ya pili huku unafanya nao wanasoma. Kwa hiyo ikawa nyumba zile rahisi rahisi, sasa wameshazijua na wao. Labda nyumba za mapapa hawajazijua hizo ndio wanakuitia, lakini nao wanasoma wanaendelea kujua. Wakawa sasa hawakuiti. Ndio ikabidi sasa mimi nitumie lile somo. Kutokana na dada zangu fulani walikuwa wamenunua eneo lao, wakasema hawana hela kulipa mafundi, mimi niwajengee, wanajua shule niliyosoma. Nikawajengea Mbagala. Kutoka hapo ndio ikawa sasa tayari nikaanza kujenga, zikitokea nikipata nafanya. Kwa hiyo nikawa nimejichanganya nafanya hiyo zote zote napiga kote kote sasa. Nimekwenda mpaka miaka 2005 ndipo nilipohitaji kuoa.
2005.
Baada ya kuamua kuoa nikawa na mchumba wangu. Kashirikisha wazazi, kumbe hawakuridhia.
Hawakumridhia huyu.
Lakini mimi nilimridhia.
Ulikuwa unaona anafaa.
Naam.
Lakini wazazi wakasema huyu hafai.
Kwa sababu na sisi kidogo tunaweza tuseme zamani sana, ila tuna kumbukumbu za zamani kidogo.
Utaratibu.
Utaratibu kwamba wazazi wakanichagulia mtu mwingine. Walivyonichagulia kweli wanasema kwamba kuna mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, lakini hatufahamiani. Na yeye kule ndio hivyo hivyo. Baada ya kumshirikisha mzazi wangu kumwambia bwana njoo mjini kidogo ili amtambue yule, ndio akaona kwamba yule kumbe hafai kwa yeye.
Yeye alimuona hafai.
Lakini akiondoka kwangu hapa, alipoondoka, aliondoka akiwa amenibariki kwa mikono yote miwili. Lakini kumbe tayari walikuwa na jambo lao wameshaongea ndugu kwa ndugu kwa wazazi wale. Wakaenda wakamleta binti kutoka kijijini mwingine
mwingine ambao ndio wamekuchagulia kama mke.
Ndio wamenichagulia. Wakaniletea. Na mimi nilikuwa na kitu kuheshimu wazazi. Siku Jumanne nikaambiwa Alhamisi ni ndoa.
Yaani ghafla hii bila hata nani.
Nikaambiwa huyu ndiye Mkeo.
mke wako.
Basi tukaanza tukafunga ndoa Alhamisi, tukaendelea na maisha yetu. Tukapata mtoto wa kwanza, wa pili, watoto tulitaja mapacha wa nje, watoto haraka haraka. Ndani ya mwaka huo huo huyo hajakaa vizuri tayari ana mwenzie.
Na situation ilikuwaje siku kati ya kwenda mpaka unakuja kumuoa? Ulipataje hiyo taarifa, ikawaje? Maandalizi, na wewe ulikuwa na mtu wako?
Maana maandalizi ilivyokuja yalivyotokea, niliitwa. Wakati huo mimi nilikuwa nafanya taratibu zangu za kupeleka barua za yule wa kwangu. Kumbe wao wameshamcancel. Ndivyoitwa kwa kaka.
Yaani ulikuwa umeshafanya processes za kwenda kunani tayari.
Ilikuwa Jumapili yake ndio barua ipelekwe. Na nilichagua mtu mmoja ambaye ni mzee rafiki yangu, baada ya wao kukataa kwamba atoe kwa barua aipeleke. Sasa Jumapili haijafika, ndio nikapigiwa simu, unaitwa kwa kaka yangu mmoja hivi upande kwa mama, kina mama Kariakoo. Kwenda Kariakoo kesho yake akaniambia tuende kwa mjomba Mtongani. Mtongani nikamwambia bwana hapana. Akapiga simu, ongea na mjomba wako. Mjomba akaniambia nimesema uje sasa hivi. Basi ilibidi niende Mtongani.
Haraka.
Nikafika Mtongani kwa mjomba, tukasalimiana, akanitoa kwake pale, akaniambia twende hapo kwa kakako, ambaye kaka ni yule aliyoko ndio mmoja Kariakoo, naye anakaa Mtongani huko huko, wako jirani.
Kumbe naye alikuwa anajua kwa nini anakuambia uende kule, lakini hajakubainishia.
Ndio. Yote ni mipango yao. Tukaenda hapo kwa kaka Mtongani napo salimia pale, akauliza mgeni wangu yuko wapi? Akaambiwa yupo ndani chumbani. Tukaingizwa chumbani, niliposhikwa mkono tukapelekwa chumbani. Fika pale akanisalimia salamu alaikum, nikamwitikia wa alaikum salamu.
Mjomba wako huyu mgeni?
Huyu mgeni sasa.
Naam. Inaonyesha kile kitu alishaambiwa.
Naye ametolewa kijijini, ameletwa kwa ajili hiyo. Naam. Alipofika pale sasa, wala kusalimiana pale, mjomba alichoniambia, huyu ndio mke wako tuliokuletea, inahitajika Alhamisi ndoa. Na huyu ndiye ambaye ulikuwa ukienda kijijini huko kusalimia mama, ndugu wa mama, wanakuambia kuna mtoto wa mzee fulani yuko kijiji fulani, ndio huyu hapa.
Mtu fulani ndo huyu hapa.
Na yeye alikuwa anaambiwa kwamba kuna mtoto wa mzee fulani yuko kijiji fulani fulani, na yeye pale akasema kumbe ndio wewe Nasoro, ndio. Basi yeye akafurahi kwa sababu tayari yeye anajua kila kitu, mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui chochote, lakini nikabidi kwa ile itikadi ya kuheshimu wazazi nikakubaliana na matokeo.
Alishakuwa anajua, lakini ulikuwa ujue ndio umeambiwa ghafla.
Basi nikaambiwa pale kwamba imefika kama saa 10 kasoro, natakiwa uende uje na viatu leo leo jioni. Nikamwambia mimi siwezi mjomba kuja kuenda Buguruni nirudi hapa tena, nitakuja kesho.
Nani ambapo unataka ndoa ifanyike haraka haraka.
Ndoa yani ametoa Jumanne, Jumatano ndio nimeenda tumeonana hapo Mtongani. Sasa ndoa inatakiwa ifungwe Alhamisi.
Alhamisi. Na wewe hujajipanga vyovyote.
Sijajipanga chochote kweli.
Na ulikuwa na ratiba ya kuoa mwaka huo?
Ratiba nilikuwa nayo, nikishapeleka barua nikijibiwa
Kwa huyo wa kwanza huyo ambaye.
kwa yule wa kwanza kule. Nijipange ndio tufunge ndoa yetu.
Hakikisha ndo uoe.
Basi nikamwambia bwana mjomba sawa, nikatoka pale. Kesho nitakuja na hivyo viatu vya kike. Nikaondoka mpaka saa 1 nikafika Vingunguti huko nilikopanga. Nikipita kwa rafiki yangu nikamweleza ukweli kwamba nimeletewa.
Na yeye alilipokeaje?
Yeye alikuwa hakubaliani nalo, ila alisema kwamba ndio maana tunasema kwamba nyinyi tunawapenda lakini hamhitaji kutoa, sisi mnatudanganya.
Yaani unaenda kuoa kabila lako.
Si kwamba sisi ni watu kwa kabila, tunaona kama kwa makabila. Lakini kwa sio nia yangu.
Ila nimelazimishwa. Lakini hakuelewa.
Yeye aliniambia basi, maana nimwambia mimi nitakuja kukuoa tu, akakataa, akaniambia kwamba basi awahi ndani. Alhamisi ile niende ataniruhusu niende nimuoe, lakini nikija yeye yuko ndani, waishi wanawake wawili, lakini atanguli. Sasa mimi bado kutokana na kuheshimu kwangu wazazi, niliona kwamba sasa Alhamisi nikienda kuoa tukifunga ndoa, tukitoka pale tutakuja na gari yetu na wazazi wangu watakuwepo, watakuta tena mke mwingine yuko ndani.
Inakuwa ni ngumu. Tena ukikukuta ndani inakuwa sio sawa.
Kwa mimi kutokana na itikadi ya wazazi na kuwaheshimu, nilikuwa kilikuwa kigumu, nikamwambia hapana.
Haita.
Basi ndio pale akasikia. Mimi nikaenda nikafunga ndoa Alhamisi. Tukasherehekea, funga ndoa vizuri sana, ambayo ndio inayohitajika kwa sababu tulikuwa hatujawahi kukutana popote. Kwa hiyo akasema basi maisha yaendelee. Basi tumekaa mpaka akapata ujauzito wa kwanza. Nikamwambia tuhamie huku nilikonunuaga. Maana kumbe alikuwa anajua mpaka hizo hadithi kwamba nina kiwanja nimenunua Bonyokwa huko.
Yeye huyu mwanamke.
Alikuwa ananiambia kumbe mtoto wa mzee fulani yuko Dar es Salaam na ameshanunua na uwanja na nini. Nikamwambia tutahamia huko. Tukakubaliana. Tunadunduliza hela, tunadunduliza pesa we. Ampa anazihifadhi, siku nikimwambia leta.
Lakini yule hata yule wa kwanza alikuwa anajua una kiwanja kila kitu.
Wa kwanza anajua nina kiwanja kwa sababu naye alikuwa na kiwanja huko alinunua vile vile. Kimwambia leta ile hela unakuta hela imepungua.
Ukimwachia hela.
Nikaona basi kwa sababu mjamzito wewe nenda Moshi kajifungue. Alipokwenda Moshi mpaka akakaa mpaka muda ulipofika akajifungua. Nilipojua ameshajifungua salama, namshukuru Mungu. Mimi nikaamua kuhama pale.
Ulipokuwa unakaa.
Nikahamia huku kwenye maeneo ya Bonyokwa nilikonunua kiwanja jirani.
Labda angalau nikipata 200 nitaweza nikasogeza kidogo kidogo.
Wewe unajenga kidogo kidogo kama tulivyozoea.
Basi ikafikia sasa nataka kuja kurudi mjini na mtoto sasa. Nikamwambia sawa, wewe njoo. Tena akaniambia usikute umehama, nikamwambia hapana.
Alivyotoka Moshi.
Basi akaja, mimi nikaenda kumpokea stendi hapo Ubungo, hicho stendi kwa Ubungo hapo hapo. Tukapanda gari, akaniambia mbona tunapanda gari hii, basi kupanda gari ya Buguruni. Akashangaa tunakunja njia hapa relini ya kuja Segerea huku. Wewe umeshahama nini? Mimi simebeba mtoto. Mimi sina wasiwasi. Tumekaa, tukaja tukafika Segerea. Tukamwambia twende, anakwambia huko siendi.
Alikuwa hataki.
Mimi nikatangulia na mtoto. Huko porini sijui nini, mimi nikatangulia, akaja nyuma. Analia mpaka tukafika Nikopanga. Tukakaa hapo kama miezi sijui kama miezi mitatu minne hivi, mtoto anaanza kukaa yule. Ndio anaanza tu tayari akapata, wakawa na ujauzito wa pili. Ndio maana kusema mapacha wa nje, watoto wa haraka haraka wale.
Faster faster.
Sasa tumekwenda mpaka akajifungua mtoto wa pili yule. Alipojifungua
Lakini maisha yalikuwaga unayonaje?
Maisha yalikuwa ni ya kawaida, na kwa sababu kulikuwa
Yaani alikuwa anaenda katika misingi yako ama ndio hivyo hivyo?
Hapo mwanzo alikuwa anaenda kimsingi yangu nilivyokuwa naona. Lakini katika mwelekeo ina maana yeye tayari alishakuwa na mambo yake kwa sababu anajijua.
Kichwani.
Basi tukakaa pale nyumba niliyopanga, nikaa kama mwaka mmoja kasoro kidogo tu, nikawa nimejenga chumba kimoja, msingi wa vyumba vitatu nikainua kimoja. Tukahamia hapo kwangu. Basi tunaendelea. Tumekwenda akaja akapata ujauzito
Mwingine watatu.
Watatu huo. Bado watoto bado ni wadogo wadogo. Ndio pale nikamwambia kwamba ujauzito na wasiwasi
Na mkasa ukaanzia hapo.
Nikamwambia huu sio.
Yaani sio kwangu.
Sio kwangu. Sababu ungekuwa kwangu ningejua Mungu amenijalia hicho kitu.
Na kuna tetesi zozote ulikuwa unasikia labda kuhusu?
Sina tetesi yoyote. Sikuwa na tetesi yoyote.
Lakini kuhisi ulikuwa unahisi labda anatoka?
Yaani nilianza kuona kwamba kama ameanza tabia za tofauti tofauti tu.
kutoka
Aka mara siku moja wakaja dada zangu wa mama mkubwa, wakakuta mimi sipo, niko site. Kuta wanangu wako mlangoni wanalia, wanagonga, mama tufungulie, mama tufungulie, hafungui. Mama tufungulie, hafungui. Lakini sasa hiyo tayari nilishaanza kumwambia kwamba huu ujauzito sio tayari. Basi wale dada zangu wakabisha hodi, ndio akatoka akafungua kwa aibu, huku anakula nyama zake.
Kwa
Sawa. Na amepewa nyama zake huko, amekuja amepika mwenyewe fasta, ambapo amejifungia ndani anakula mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Watoto ni wadogo sana.
Yaani hana habari nao.
Wakati huo mimi nahangaika natafuta 200. Sili asubuhi, sili chai. Lakini hakikisha watoto wangu watakula asubuhi, mchana na jioni nikirudi. Basi tukakaa hapo, wale dada zangu alipofungua wakamuuliza, mbona watoto wanalia mlangoni na huko ndani? Sana nao na nini na nini. Wakasoma mazingira. Sasa wakawa wamenipigia simu kwamba tupo hapa kwako, nikatoka hapo site nikaja, nilikuwa sio mbali sana. Site ilikuwa ni hapa.
Na watoto labda walikuwa wanasema labda kuna hichi au walikuwa kimya?
Yaani uongeaji wao ni kidogo, mimi wanaongea taratibu, ila mimi tukikaa nao tunaongea, tunaelewana. Basi niliporudi pale nikasemea dada zangu na nini, kanunulia cha kuwanunulia kama ni soda na nini, wakanywa. Tukapiga story hapo, wakaondoka. Ndio tukuta watoto wanalia na nini na nini hapo, mama anakula nyama.
Ana habari nao.
Na wakati wanalia wanasema mama tugaie na sisi, lakini
Yeah, hawa. Lakini watoto wake kabisa.
Wa kwake kuwazaa mwenyewe.
Anawafanyia.
Basi tukaenda. Akaniambia nipe biashara ya kukanga miogo. Nimpe kamsingi awe anakanga miogo hapo nyumbani.
Sio anakaa tu.
Lakini sasa kipindi kile ulivyomwambia itakuwa sio kwangu, alichukuliaje na alikuwa?
Yeye alichukulia kwamba hana ujauzito. Ndivyo alivyo yule mwanamke. Ni mzuri sana na nini, lakini kujielewa hata hajielewi. Basi akawa anakaanga mihogo yake hapo, anauza. Namwambia hii mimba sio ya kwangu.
Naye anasemaje ukimwambia?
Akwambia mimi sina mimba. Sawa. Lakini ishara zote kila kitu kinaonyesha. Na anavyokaa si inakuwa. Nikamwambia tena, sasa hivi umeshajielewa hujajielewa? Akaniambia wewe unasema kama ipo si ya kwako? Nikamwambia sawa, wewe twende tu. Tutazaliwa. Japo kitanda cha kitaa haramu. Yote nimweleza. Na hakuna mtu atakuja kudai mtoto hapa. Hakuna, hiyo ni kitu hakiwezekani mtu kuja kudai mtoto kwa mtu. Ni vitu tumeshaviona. Sawa? Na malaika hana kosa, kosa ni wewe kwenda kutana na ndugu yako. Nilimweleza. Basi tumekaa ile biashara ya mihogo, anapika mara anapelekea watu wake anavyojua na nini. Nikaa akaniambia nipe msingi, nifanye biashara kuuza nguo za ndani za kike chupi hizo. Wanunulia wapi? Kariakoo. Mimi msingi nakupa, lakini mbona watoto wangu kama unawatesa? Hao watoto wetu unawatesa bado wadogo sana.
Unawacha nyumbani uangalie.
Alafu basi hata muda uliopo wape chakula kwa muda.
Yana time.
Unaweza nikarudi, mara nyingine naweza kwenda kutafuta kibarua nimekosa, narudi. Nakuta tu analia, anambia baba chai, njaa inauma. Kwani hamjanywa? Mama kaanga mihogo anakwenda huko, anakwenda huko bana nini? Naingia jikoni, nawasha jiko, napika chai yangu hapo.
Unatoka kazini unakuja unapika tena.
Au labda nimeenda siku nyingine kibarua naweza kuzunguka kwa kosa. Maana bado nilikuwa sina ule wenyeji sana. Sawa? Au unarudi huko mchana wanalia, basi inabidi nawasha moto, pika ugali.
Na akirudi huwa anaona unamwambia nini au naye
anaporudi mara nyingine anaweza kawa yupo.
Na afanye.
Mimi sinakuwa nimefika hapo. Nimefika nyumbani labda anatokea huko. Njia zake anazojua. Vipi mbona watoto una namna gani? Watakula bwana, mimi nafanya mambo yangu. Mambo gani? Kwani tunahangaika kwa sababu gani si hao watoto? Kwa nini usiwahudumie? Bana mimi nawasha moto, pika. Naita watoto, namuita naye, njoo kaa hapo tule. Tunakula. Kaenda. Mimi kichwani kwangu ninaumia maana sina ushauri wowote.
Unafanyaje? Na labda
Na marafiki mpaka namwambia rafiki, bana ukija ukiona labda kuna shida fulani hebu niambie Ukweli, unanieleza tu, mimi koromeo ninalo.
ukweli.
Sawa. Siwezi nikakutaja wala nini. Lakini hakuna anayekuambia chochote.
Chochote.
Na wengine ni marafiki tena wa damu kabisa, yani wa kuiva.
Lakini
kumbe wao wanajua mitego yote inayoendelea, vitu vyote vinavyoendelea. Nikafikiria, nikasema Mungu wangu, hii huyu mwanamke ni nini? Muda huo huyo kaka yangu ambaye ni kaka yangu na kwa huyo mwanamke ni kaka, maana kama tuliona ndugu ni kaka. Kuna matatizo anayajua kabla hata hajaniletea yule mwanamke, maana yeye ndio kiunganishi kikubwa. Lakini hayo nikasema Mungu ndiye anayejua zaidi ndani ya nafsi ya mtu, Mungu ndio mlipaji basi. Kwa sababu angekuwa mwingine angefunguka angesema huyu siwezi kumpelekea ndugu yangu.
Na hapo labda uende kushtaki labda kwa wajomba vile.
Bado nilikuwa sijaanza kwenda kusema. Nilichokuwa nakifanya, ninawaita ndugu wa kuzaliwa wa kwake. Kiwaambia njoni nyumbani bwana, mtembee tembee hata msalimie. Hawaji. Mpaka nikakaa, nia yangu ilikuwa ni kwamba wakija niwaambie kwamba bwana, naomba muelimisheni mwenzangu jinsi ya maisha ya kuishi katika ndoa. Watu wanaishije. Lakini baadaye nikagundua kwamba hawa wanaogopa, wanamjua ndugu yao. Na ni kweli walikuwa wanamjua. Kwamba unaona wakija labda nitamwambia bwana, wewe si ndio tumeshaongea hapa tumemaliza. Umekaa sasa unaondoka. Haya, wewe kamata sasa ndugu yako ondoka na. Ondoka, sikutaki nikuone. Kumbe nilikuwa sio hivyo, yangu ilikuwa kwamba waje watengeneze. Labda mtu atabadilika, maana kuna wengine wanabadilikaga. Kashindikana. Siku moja mama yake alikuja kusalimia kwa naye. Bahati nzuri nikampigia, nikamuomba akaja.
Kwamba njoo pajue hapa bana na nani, kwa sababu yule mtoto naye kwao, huyu mwanamke kwao ni mtoto wa nje ya ndoa. Sawa, katika zile familia babake na mamake kama wawili, yeye ni mtoto wa mwanamke mwingine huko alizaga naye. Sawa. Sasa yule mama kwa sababu alimlea tangu mdogo mdogo, yule mama akaja. Alipofika tukaongea vizuri nini safi, nikamwambia mwelimishe na nini, akaongea naye hapo mwisho akaaga anaondoka, wakasindikizana, mama akaenda, yeye akarudi. Tukakaa. Mwanamke sasa ile biashara chupi akaianza. Anakwenda Kariakoo, anarudi, anazungusha mtaani na anakopesha watu. Lakini nilimpa sharti langu, nikamwambia usije ukauza chupi na wewe ukavua chupi. Ukavua chupi. Sawa, maana haya mambo najua yatatokea. Yatatokea. Sawa bwana. Yeye akaanza tabia ya kwenda Kariakoo, anachelewa kurudi. Na pale Kariakoo chupi zinauzwa kila mahali, mwavuli zimetegwa pale zina chupi kibao. Sasa wewe Unakwenda unarudi, unaniambia eti kulikuwa hakuna.
Nguo za ndani hizo.
Kweli Kariakoo nzima hakuna hizo nguo za ndani. Nikamwambia haya, wewe endelea. Endelea.
Hapo kama miaka mingapi mmeshakaa?
Hapo tumekaa miaka 25, 27, 98 ilikuwa. 98. Miaka miwili. Ndio mitatu au mitatu kasoro, kasoro inakaribia hapo. Sawa. Nikamwambia wewe, haya maisha kufanya hivi ni kwamba tunasaidiana kimaisha. Sawa. Na nataka tutengeneze hapa kwetu pakae sawa, watoto hawa na bado watakuja na wengine. Sawa, sio kwamba ndio mwisho, kwa sababu nilichelewa kuoa. Sawa. Sio kwamba ndio mwisho. Akawa anakwenda. Siku moja
Na mimba inaendelea kukua ama ilitoka?
Ishakuwa. Ujanja harama. Hapa alifikia mahali hapo, nikamwambia huyu alikupa hii mimba, ongea naye. Maana najua atakuwa amekudanganya, nitakupangia chumba, akupangie mapema, mwende mka le, mimi sina shida.
Na wewe ulikuwa unalichukuliaje? Ilikuwa alikuumiza kichwani?
Linaniumiza kwa sababu si kwangu bana, si mke wangu. Kwa nini uende ufanye hivi? Lakini inafikia kwa sababu sina ushauri mwingine pembeni. Nawaza mbali. Mwambie akakupangia chumba muishi. Unajua sijui hamna. Nikamwambia twende. Yule bwana nishamjua.
Umeshamfuatilia ukajua.
Nishamjua. Kimungu Mungu tu na sijamjua na mtu. Lakini nikasema tulia tu, twende taratibu. Sana kunywa pombe. Nitapata tu ukweli wangu. Kwa sababu sina msaada wa mtu mwingine yoyote.
Na hujamfikishia mtu yoyote mwingine, ndugu au
Sijamfikishia, japo marafiki ni Wanajua.
Wanajua.
Wao marafiki wa kike, wao wa kiume, Wanajua.
Wanajua kila kitu.
Sawa bwana. Ni ile tu kuambia bwana hivi na hivi na hivi.
Na hivi.
Labda ni uoga wao au labda mimi nitaenda kupayuka, kumbe na mimi na kuna taratibu tu na Mungu ananisaidia. Siku moja yule bwana alimpiga mkewe usiku. Yule mwanamke akapiga yowe. Watu tukatoka. Tukaenda. Fungua mlango afungui, fungua mlango afungui, ndugu zake wakaja. Jamani tuvunjeni mlango. Wakauvunja ndugu. Wakamtoa. Na yule mwanamke. Jamaa amelewa, ni mlevi sana. Yule jamaa akasema mwanamke simtaki nini, na mke wangu akizaa naishi naye na nini na nini. Sawa? Sasa na mimi nimeshasoma ndio hapa sasa 100 kwa 100 sasa nathibitisha kama nilikuwa na 80 naweka 90 naenda mbele.
Unaanza kuelewa.
Tukatoka nao pale tukaenda kwa kaka yao. Akaelimishwa na mjumbe. Akarudi akabakia tu. Huyu ananiambia kitu, mimi mke wangu ana mimba mjamzito na nini? Haya.
Na haogopi kwamba huko hapo au alikuwa juu?
Anajua sijui, maskini ya Mungu.
Kama alikuwa anasema kimafumbo.
Lakini kama anavyoongea kwa hao watu wengine. Basi tukaenda tu tukarudi tukalala. Kesho yake nikamwambia, unajua, nikamwambia yule mke wangu, wewe kama uliambiwa mtapangiwa chumba, nenda mkapange. Watoto wangu niachie hapa, usiruke na kizingiti na mtoto hata mmoja. Sawa.
Nenda mkapange mlee hiyo mimba.
Na tayari hapa ameanza kuikubali kwamba sio
Sasa hiyo mimba ishakuwa kubwa. Sawa. Nikaangalia, nikaona aha, sawa. Twende tu. Lakini huku hichi kijamaa kinaanza kukua.
Stress.
Na hii ni stress.
Ndio maana kulivimba hapo.
Na maana si labda usipotaka labda ukatike mtu uondoke, lakini Mungu ndiye anajua zaidi. Sawa. Hakupita muda akajifungua.
Na gharama za kujifungua alisimamia nani?
Kitanda hakija gharama bwana.
Lazima uwajibike.
Sawa. Na familia yake sinajua yule mwanamke yuko kwangu. Sina la kutetea. Nishawaita pale waje, watu wengi hawataki. Lakini sasa Tabia ya mtoto wa kike, familia yao ilikuwa inamjua kila kitu undani wote.
Inaonyesha walikuwa wanajua kila kitu. Lakini inawezekana familia yenu ndio ilikuwa haijui.
Naam. Na kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda kujistiri kimavazi, waliona ana hekima zote, hekima zote anafaa.
wakaona ndio
Sawa. Sasa kajifungua, nikagharamika kila kitu. Nikamwambia mara moja ya mwisho, sasa mama, unakwenda Moshi, sawa eh? Kumpeleka mtoto nyumbani akanyolewe, sawa. Kwetu ukiolewa unaambiwa usimtafutie mwanaume dawa yeyote, sawa. Ukitafuta shauri yako, ndio maana wanakuambia. Hata ukitaka unifanye niwe mjinga mimi mumeo, nitakuwa mjinga. Lakini pindi nitapoanza kupambazukiwa, ujinga ule utakurudia wewe mwenyewe. Na uliambiwa na nilithibitisha, nilisikia. Sasa mpeleke mtoto kamnyoe, sawa. Ila unaelewa
kila kitu,
sawa. Kama ni damu yangu, mimi sishakwambia sio yangu. Kama ni damu yangu,
Tajua.
Kama sio damu yangu, unaenda kumuua mwanao. Nenda kapangeni chumba, sawa. Akaenda akanyoa mtoto. Wakarudi. Jamaa anatamba na kidume changu, na kidume changu. Mimi nikamwambia, nikasema nione huyo anayekuja kudai mtoto hapa, sababu sijawahi tangu nimezaliwa kuona. Najua kuna watu wanazaliwa kwa staili hizo. Ingekuwa amezaa tu from nowhere, labda hajaolewa nini, hapo sawa. Lakini siwezi kudhani kwa mtu niende nikadai mtoto. Mtoto atakuja tu kwa baadaye, ingekuwa ndio labda amepata shida, ambayo nenda sehemu fulani kwa baba yako na nini, na matatizo akaondoka, labda hivyo ndio vitu vilivyopo. Basi wamerudi mwezi wa kwanza, namwambia wewe, nishawaza nikimbia hapa nyumbani, nichukue tu labda kapero yangu nivae na shati na suruali na kiatu pia hii, niondoke nikuachie hii nyumba.
Mawazo yako yani inakuja.
Mawazo yangu sasa. Nakaa tena mwenyewe najifikiria, lakini sinaonekana nimekimbia kwangu. Leo mwanamke akija kiishi na huyu mwanaume hapo, sasa watoto wangu watateseka.
Na upo anatesa, je, ukiondoka?
Nikasema hapana. Ngoja nikae tu, Mungu ndio anajua atakoni jali ya wepesi wake. Kama ndio hivyo basi, kama nitakufa kabla basi. Nakaa nikafikiria, wewe mwanamke, nikuchinje alafu na mimi nijiue.
Yaani katika mawazo sasa.
Mawazo yangu mwenyewe binafsi. Nakaa kidogo, inakuja kinyeso, lakini sasa nikimchinja nijiue, naweza kufanya hilo, nishaamua. Lakini inakuja kitu sasa, hawa watoto nitawaacha bado ni vidogo, si ndugu tu watakaa wavikae wavidanganye viende Moshi, alafu waje wauze hapa, nikose kila kitu. Na watoto mimi nimeshakufa, watoto wanakosa kila kitu. Hapana. Nakaa nafikiria.
Wakati huyu mwanamke bado yuko hajaondoka Moshi.
Ni naye.
Bado
Ni naye, niko naye. Nalea na mtoto nalea. Sawa.
Wakati ulisema aende Moshi kwenda kunyoa, alienda akarudi.
Nikakaa nikawaza tena, nikaja wazo lingine ambalo lilinijia vibaya hilo, nasema Mungu anisaidie tu alivyonisaidia na aendelee kuniweka hivyo hivyo. Nikawaza siku moja. Sasa hapa mimi kimbia kwangu siwezi, ni aibu. Kwa nini nimwachie nyumba mwanamke? Wanaume wengine waje watese hapo ndani.
Na muda huo tayari yule mwenye mtoto tayari ameshafahamika.
Anafahamika. Na watu wanashindwa kunielewa, maana hawaoni nikimchukulia action
Umekaa kimya
yoyote. Sawa. Yeye anajigamba tu na kidume changu. Sawa. Nikawaza sasa mimi nataka nimchinje huyu mama mwanamke yule.
Muue.
Sawa. Nichinje na hawa watoto. Nije nijibue na mimi.
Kama watu wengine wanavyofanyaga tu.
Nikasema sasa, yaani nawaza wazo la haraka kweli kweli. Sababu sina ushauri. Lakini Mungu alikuwa ananijalia baadaye, nikishaliwaza lile na kafikiria sasa, je, mbele yake itakuwa nini?
Yaani natija hiki kitatokea nini? Na ulikuwa huna mtu wa kwenda kumhadithia labda?
Sina mtu. Ni bwana mmoja nilikwendaga nikamhadithiaga, mmoja tu. Ambaye simjui, yaani namuona tu tunakunywa kahawa.
Siku ukaamua.
Nikaamua tena, ndio ametoka kazini kwake na nguo zake za jeshi. Ndio nikamweleza. Sawa. Sasa nikawaza nikimchinja mwanamke, maana inabidi nimchinje fast asipige kelele. Alafu wale watoto wamelala, Niwamalize.
Nimalize.
Nilichukua kisu nikamata mkononi. Nikasimama kwenye, nikatoka kwenye sebule nikasimama pale mlangoni sasa naangalia kitandani, watoto wamelala na mama yao si amelala. Alafu nijimalize mimi nikasema, je, akitokea mtoto anapiga kelele watu wakawahi, mimi sijajua nitafungwa. Haki ni ya kwangu kabisa, lakini mwishowe serikali ndio itachukua sheria mkononi.
Mkononi.
Halafu hawa watoto wanakosa gani?
Nikifanya hivi.
Nikiwachinja wanakosa gani? Mimi nilichelewa kuoa, nikamwomba Mungu mpaka nilikuwa tunaamka usiku na swali, namwomba Mungu, sasa nataka nioe, nipate mwanamke, nipate watoto, nijue na mimi na kizazi.
Ndio nimeletea tena.
Sawa. Sasa tena Mungu amenipa, niwaue tena. Wa kuua ni Mungu, amechukua kwa ugonjwa, kwa nini yeye ndio anajua basi. Hata mimi nikitaka kunichukua atanichukua.
Atachukua.
Hapana, dawa iliyopo huyu mwanamke nitakuja nimwache. Sawa. Sasa ndio nikatoka nikaja, siku nilikuwa nashuka kwenye huku Bonyokwa. Kama mwanajeshi mmoja ametoka kazi kwake. Tulikuwa tunakunywa kahawa hapa kwenye banda la nani walikuwaga maua. Enzi hizo walikuwa wanauza mpemba fulani hivi. Tukanywa kahawa pale, siongea chochote. Pia tu story zingine.
Lakini ukikaa na watu hivi hauonyeshi kwamba kuna changamoto
Au ukiwa na watu ndio kidogo inakuwa honi yako zile story mnaongea ongea. Shida ilikuwa inakuja nikishakaribia pale nyumbani.
Mawazo ndo yanaanza.
Nilikuwa najionaga kama niko uchi.
Aibu.
Kwa sababu unaweza ukawa unakuja kule. Unasikia kuwa mwanamke anacheka na wenzie. Lakini ukifika kimya. Huwa nilikuwa najionaga niko uchi sana basi tu. Yaani najua kama sijavaa nguo. Sawa bwana. Sasa pale kwenye kahawa, yule jamaa tumekunywa kahawa, anaaga anaondoka, yule mwanajeshi, nikamfuata kumbe nilimfuata mpaka shule. Nikamuuliza, bwana, naomba unisaidie mawazo. Mimi na mwanamke ananisumbua sana. Ni mwanamke. Yaani mpaka amebeba ujauzito nini. Watoto wangu anawatesa. Yule mwanajeshi aliniambiaje? Bwana, haya maswaibu yapo bwana, tunakutana nayo mengi. Ila iko siku yatapita.
Yataishi.
Kwa hiyo bwana, mimi naenda hivi, naenda zangu nyumbani, tutaonana siku nyingine. Pale niliishia kwamba maswaibu iko siku yatapita, lakini bado nilibaki, maana niliona kama bado hajanisaidia Kwamba hakuongea na mimi kwamba labda hivi na hivi au fanya hivi au pita njia hii, pita njia hii.
Yatapita. Na kitu moyoni. Vizuri. Yaani ulichotarajia bado hujapata ile kwa zile.
Sikupata, yaani nilitoka pale patupu. Nikarudi nikatulia.
Sasa labda uenda kwa wajomba vile ulivyokuwa.
Bado nilienda. Sawa.
Sawa.
Na nilienda baada kwa yule mwanajeshi kutoka hapo. Kwa nyumbani hapo, tumekaa kama wiki hivi. Nikafunga safari nikaenda kwa mjomba. Nikamwambia mjomba, mwanamke mlinipa nyie.
Ila nimehitaji sana watu waje ili wamfundishe kwamba jinsi ya kuishi.
Ya kuishi.
Hakuna anayekuja. Mjomba wangu alinikatalia, akaniambia watakuja.
Akaendelea na ulimhadithia au bado hujamhadithia mkasa?
Nilishampa mikasa yote, mimi sina aibu. Kwa sababu baada ya mimba tule kuna huyu mjamzito mimba si yangu mimi, simu nilinyanyua upande wa kwetu na kwa wazazi wake wote niliwaeleza kwamba bwana huyu ni mjamzito na mimba sio yangu.
Na kwao.
Walinishangaa sana. Walinishangaa sana mpaka sasa hivi. Yule baba mkwe anasemaga, hata nikiona naye ananiambia wewe ni mwanaume.
Anakupa mkono.
Japo sasa hivi haoni. Ananiambia wewe ni mwanaume katika wanaume walio wa kwangu wote. Sasa nikamwambia mjomba, mimi nawaita waje lakini hawaji. Sasa nahitaji yule mwanamke, mimi nataka nimwache. Mjomba akaniambia nitawaleta Jumapili. Hakuwaleta.
Lakini wewe wakati unataka kuwaita, ulitaka waongee nao wambadilishe, lakini ile swala mtoto wewe utalea tu ulikuwa tayari ama
lile nilishakuwa tayari, kwa sababu kwenda kule kule bwana hataki kwenda. Sawa, sio ushadanganyana, sisi ndio wanaume. Kwa kumdanganya mtu namdanganya anaona kwamba namna gani. Lakini kumbe akishakufika hakuna ujanja, kila mtu anakukimbia.
Ndio inakuwaga.
Mjomba ananiambia atakuja, mimi nikarudi zangu nyumbani. Maana nilimwambia bwana mimi nitaongea nao watakuja. Nikamwambia sawa mjomba, lakini matatizo mlioniachia ni makubwa. Sawa. Nikarudi. Kurudi tukalala, tukaamka. Tukalala, tukaamka. Mtoto akaugua na pneumonia. Nikabeba asubuhi tukaenda Kinyerezi pale juu. Tukapewa dawa. Tukarudi nyumbani, nikaambiwa tu hii dawa moja hapa hatuna na hii ni ya mwisho.
Yule mtoto yule mdogo.
Hii dawa moja hapa hatuna na ni ya mwisho. Zilizopo hizi ndio ataanza nazo. Akizimaliza, siku anamalizia, uende ukanunue hii dawa kwenye maduka ya dawa. Sawa. Akaja akameza zile dawa. Kameza. Kameza. Zile dawa zinaishia leo. Ndio zinaishia kwa mfano leo. Nikatoka pale nyumbani jioni. Naenda duka la dawa. Kipindi hapa kulikuwa hamna duka la dawa. Duka la dawa lilikuwa pale JKT. Mandela, mkono hivi frame kule. Alikuwa anauzaga maremjeni kama uliwahi kumuona au uliwahi kumsikia sijui. Nikaenda nikanunua dawa. Sasa wakati ninatoka nyumbani naenda. Nimetoka nyumbani nimekuja nimefika kwenye barabara kubwa hii. Nakuja nielekee JKT. Nafika pale kwenye Maratigo nikakutana na huyu bwana. Yule mwanaume. Akaniambia, alikuwa ameshalewa. Vipi? Mambo?
Alikuwa amelewa.
Kaambia shwari. Akanisogelea, mambo vipi? Kaambia salama. Kwa sababu nishajua ukimpiga nitamuua saa hiyo hiyo, kwa sababu nitakuwa nina hasira. Sasa kwa sababu nitampiga na kuna watu watasema mimi ndio nimemuua.
Sio ulikuwa unatumia busara.
Yaani kwa najishauri mwenyewe, nachukua maamuzi haraka alafu najishauri mwenyewe. Ndio alionitesa. Yaani hayo ndio aliniletea kitu hiki. Sio siri. Sasa pale bwana mimi nakusalimia lakini hutaki kunielewa. Pale nikamwambia wewe utaona. Ndio kauli niliyomwambia hiyo, hata Mungu anashuhudia. Utaona. Nikatembea mbele. Akabaki nitaona nini wewe, mimi na kidume na nini. Ndio alibaki akiongea anaongea, lakini mimi nikaondoka. Nataka niepushe tu kwa sababu nishaona watu wanaojua sisi wanajitokeza mmoja mmoja.
Shari.
Sasa na wale wale ndio haki ni ya kwangu, lakini itanigeuka. Nikaenda zangu, lakini kauli ya kumwambia utaona. Hiyo ndio mpaka leo watu wakiniangalia wananiona mimi mbwa. Unasikia shehe? Nikaenda duka la dawa, nikachukua dawa, nikaja nazo. Nikamkabidhi mwanamke. Sawa. Au tuache hapo, nirudi nyuma. Kipindi bado hajaumwa. Ndio kipindi hicho hicho.
Na nafikiri ni siku hiyo hiyo ya kuumwa kweli. Nilitoka kwenda kwenye kazi asubuhi kutafuta kibarua nikakosa, saa 4 saa 5 nimerudi, nikakuta wako jikoni. Nikasimama kwenye mlango wangu hivi, nikamwangalia, amemshika mtoto. Na vile vingine viko hapo pembeni ya majiko. Ya kajiko, maana jenga kajiko kadogo dogo tu kama majani majani fulani. Makuti makuti. Nikamwangalia, nikamwambia wewe, unajua wewe mwenyewe hujawahi kunitamkia live kwamba kweli mtoto ni fulani. Angali unajua kila kitu. Sasa unanisababishia damu nyingine je kanitesee damu zingine hapa ndani. Huko mbele ya safari. Hilo nilimwambia. Sasa pale nilikuwa namshika hivi akaniangalia, ikabidi akanyanyuka akaja ndani. Akaniambia twende ndani. Kaingia. Nikamwambia umenisikia ndio kueleza? Nimesikia yote. Sasa si alikwambia atakupangia chumba? Akaniambia ndio. Sasa nahitaji utafute utaratibu muonane akupeleke kwenye chumba chako. Unaona bwana? Jioni ndo nikatoka kununua dawa, ndo nikakutana na hiyo hali nikuelezea.
kwenda
Nikachukua dawa nikarudi, tukampa mtoto, akampa mtoto pale, mazi zingine ndio zimeishia, sasa ilikuwa inaanzia jioni. Ikafika vizuri sana.
Na unahudumia Kweli una roho.
Ikafika saa 3 hivi, maana bado kulikuwa kujajengeka sana nini, michungwa michungwa imeota. Nikamwambia sasa inuka na mtoto ili uamini kwamba sina nia mbaya na wewe, ni kwamba nakupenda, kutafuta maisha yako ili yajulikane, kwa sababu ukishaanza mkanani pale, mimi sinaambia wazazi wako bwana, huyu tayari yuko na mtu wa Sasa kwa mimi nitatoka katika zangu.
Mtu fulani.
Sawa, inuka na mtoto, nenda kwake. Pita njia uliyopitaga siku hiyo ukienda, na najua uligongwa siku hiyo, haikuwahi kurudia tena. Sawa, na siku hiyo nilienda mtongani kwa ajili ya mambo yake mengine ya kifuraha zetu za ndani. Ndio akaenda akagongwa na plastiki pake moja ya soda. Hiyo sisahau. Na ndio la mimba ikaingia hapo. Sasa pita njia hiyo uliyopita siku hiyo ukienda, nenda hapo. Watu sasa msalala. Akanyanyuka maskini ya Mungu, akaenda. Akafika, akaongea alichoongea, akarudi. Mimi nimetulia hapo kitandani. Maana sasa si ishara kwamba hana pa kunirukia.
Tayari umeshaelewa kila kitu.
Hana pa kunirukia. Na ndio wanashindwa kunielewa, manake naishi nao mimi. Nikueleza na kueleza kitu mpaka utaingia kwenye 18. Sasa aliporudi akaanza kulia. Ananikataa. Maana hali nilikuwa namwambia ilikuwa inampa mawazo anapungua. Anasema nimekonda sana, sijui nini, chumba hakuna, mimi ni mke wa mtu. Sijui nikamwambia, ni sahihi anavyokuambia kwamba ni mke wa mtu. Wewe kosa lako si kutanua miguu. Hamna mwanaume anayekubali kumchukua mke tayari yuko kwa mtu hata siku moja. Ndio maana wanawake wengine wanakaga wanasema kwamba tumuue mwanaume ili tuishi. Na je, sasa tukienda tukimuua na mimi kesho tutaniua. Sasa basi kaambia hatulale. Wewe ni mke wangu, wewe tulale. Lakini na plani jinsi gani nitafanikisha kumwacha. Maana mjomba mwenyewe siwaone.
Kila mtu yeye amekuachia mzigo.
Ni msala mkubwa sana. Yaani wale wameshukuru kwamba wamepata mahali pa kubwaga ule mzigo. Sawa. Tukalala. Saa 11, saa 12.
Sasa hivi mtoto amekuwa mkubwa mkubwa kidogo.
Ndio na miezi 3 tu. Nikaamka. Na enda kwenye, nikaenda uwani, nikarudi, nataka nikaanza kuchota maji kwenye kisima changu. Watu wanaanza kuja mmoja mmoja saa hiyo. Sawa. Na nilipoamka pale nimemsalimia, vipi safi? Shwari shwari, mtoto shwari, shwari. Haya, katoka nikataka kukojoa. Tangu na kwanza kuvuta maji. Huko ndo naanza, baba nani, mtoto si anafanyaje? Unaona? Yaani ile asma imepanda. Kuna kitu fulani sisi tunaitaka kama ni asma, lakini kwa zile koti tunazojua kwamba zinayo sana hiyo kitu. Sawa. Sasa kwetu hicho kitu Hakipo.
Hamna.
Sawa? Wow! Mpaka kinalia kile. Mtoto si kaingia ndani. Ndio vipi? Kimwangalia mtoto hali inabadilika. Kuna mama alikuja pale. Kamwambia Akasema, "Hey, jamani, sasa inakuweje hivi nini?" Nikazama kwenye begi langu pale, nikafungua, nikampa 30,000. Nikamwambia sasa anza safari, nenda Amana. Yule mama akamsindikisha akaenda. Mimi nikatulia. Nikatulia. Na nikasema hapa sijui. Nilisema kabisa kichwani kwangu, lakini sijui kama kuna mtu tena. Wakaenda wakapata huduma. Mimi nikamchota maji yangu pale we, nikachotea watu we. Sasa hivi ashapungua, nikachukua fagio langu nikafagia hapo nje we. Nasubiri saa 6 nitoke niende wapi? Hospitali.
Kumwangalia.
Saa 6 yule mama akarudi. Akasema kuna mama tumewasiliana naye ataenda saa 6, kwa hiyo wewe jipange kwenye saa 10 uende. Haya. Katulia saa 10, saa 9 nikapigiwa simu nisijua. Uko wapi? Niko nyumbani. Wapi? Bonyokwa. Panda gari njoo Amana. Nikaona basi Tayari hapa.
Tayari.
Nikajiandaa nikavaa, nafika Buguruni napigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia niko Buguruni. Changamka. Mpaka nimefika pale saa 10 na kitu, kama karibu na nusu. Fika kaenda wodini, kamwona amekaa na daktari pale, nesi. Anasema yule pale, mimi nikaingia, nesi akaniambia bwana, tumejitahidi kadri ya uwezo hapa, mtoto hakuna. Sawa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rajiun. Ambia kweli simu yako umenipigia, nikaanza safari lakini nakutokea ni mbali. Akaniambia mimi nilikuwa nakupigia ili kabla hawajampeleka wapi mochwari, Kama una roho ungebeba unafunga funga, ingia kwenye daladala unaondoka.
Ili uwahi.
Ndio mahesabu yangu nilikuwa niko nayo njiani nayo huenda.
Kweli una roho ngumu.
Kaambia kwa sasa hivi vipi, unaweza kunifanyia mpango? Akaja nikamhifadhi, nifunge nibebe nipeleke kwa mhifadhi huko. Kaambia sasa hivi wameshampeleka kule Nyungu. Kwa hiyo mpaka kesho. Sasa hivi ngoja nimwite mmoja akupeleke kwenye uone mahali aliko mweka. Kaenda kanionyesha pale nini, nikarudi nikamchukua, nikapiga simu huku, nikapiga baba Musa simu. Ndio bwana huku tayari na hivi. Kwa hiyo niwekeni maandalizi. Kurudi, sisi tunarudi kama saa moja moja ndio tunafika nyumbani. Kutatu wameshafika pale wengi tu nini nini, wa kupika sasa kupika.
Na yule mwenyewe amekuja.
Bila kukanyaga mpaka tumezika. Hakukanyaga. Kwa nani pale. Kesho yake tukajipanga tukaenda tukachukua gari, maana tulikuwa chama chetu tulikianzisha muda. Kwa hiyo hela tulikuwa tunajua kwamba hela ndogo ndogo hizo. Laki laki na nusu miaka ile ilikuwa ni mafanikisho. Kwa gari tukaenda tukamchukua tukaleta tukamhifadhi. Ndugu walipokuja wengi si wanajua hiyo picha. Wengi wananiambia bwana Nasoro, hebu tuonyeshe yule jamaa tumshughulikie. Naambia haina haja kumpiga, mumpigie nini? Mimi mseme. Sasa kama kupigwa atapigwa na Mungu basi. Tukakaa tukatulia vile. Msiba ukaisha, tukaendelea kama kawaida.
Maisha.
Nikaanza story. Akalalamika jamaa amemnyonga mtoto wake. Watu wanajua nimekamata mtoto mimi nikanyonga hivi. Lakini nafsi yangu na Mwenyezi Mungu ndio anayejua basi.
Ndio inajua.
Mpaka leo. Kwa hiyo watu ndio maana pale nikwambia watu wananiogopa hapo.
Unajua ulifanya kitendo hicho.
Wanajua huyu mtu ukimfanyia masiara anaweza kukufanyia kitu cha ajabu.
Itakuwa Kumbe hata.
Kumbe hakuna. Sasa tukakaa. Tukakaa. Situation ikaanza kuziona zinazidi kubadilika. Kaanza na mafundi wengine walikuja kujenga jirani tu.
Tena.
Yes.
Da.
Nikamwambia kosa la kwanza limekutolea hatihati japo halijakaa sawa. Halijakaa sawa. Sasa hivi una mimba Nyingine.
nyingine.
Hapana, sina mimba, sina ujauzito, sina nini.
Vile vile.
Yep. Kila nikirudi naambia una mjamzito, sio ya kwangu hiyo. Mpaka sana najishtukia, akazunguka nyuma nyumba, kuna jiko fulani la kwa mbegu lilikuwa ganjiliwa matope. Ndiko alikotolea mimba. Kamuita mara mjeni akampa dawa akatoa. Nikamwambia umetoa eh? Lakini sasa akawa hashikiki.
Haeleweki.
Watoto sasa hapo nao ndio wanazidi kupanda panda, lakini hashikiki, anawatesa.
Na kwa nini ulikuwa unashindwa kumwacha?
Hakuna kitu kibaya kama kuoa mwanamke ambaye mna undugu.
Ndio kilikuwa kinakutesa.
Kinanitesa kwa sababu nawaita ndugu waje ili waliweke sawa, kama kwa chanzo tena kiuhalali.
Hakuna anayekuja.
Au ulikuwa unampenda sana?
Kumpenda ilifikia mahali niamue nimpende. Sawa.
Au ndio ilikuwa ngumu ikawa naona nikimwacha nitateseka?
Nikimwacha si nitaoa mwingine.
Sasa ugumu ulikuwa unakuja wapi kumwacha? Na anafanya hivi?
Ugumu ulikuwa unakuja kwamba naona wazazi wataniona kwamba namna gani nimeamua kumwacha huyu.
Bora uvumilie na shida umie.
Nikarudi kwa mjomba. Nikamwambia mjomba, nimekuita pale ukaniambia mtakuja. Sijawaona. Aliyebakia ukumuita ni wewe, mimi sina mwingine. Kwa sababu wewe kaka yule aliyeunganisha shida zote hizi na mama yangu. Kwa kweli ni Mungu tu. Yaani nilikuwa hata mama sijui nikwambie nini. Palifikia tu mahali nikawaza, nikasema Mungu basi mimi nimewasamehe. Ila yule kaka mpaka leo mimi sijamsamehe. Kaka Hassan mpaka leo sijamsamehe. Na sitamsamehe. Kama kuna kusamehewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe akamsamehe. Kwa sababu yeye ndiye anajua shida aliyoniletea. Mjomba sasa pale akaniambiaje? Nikamwambia uncle, nahitaji tuondoke mguu wako mguu wangu. Akaniambia pale Jumapili mimi nakuja nao. Jumapili Nakuja nao.
nakuja nao.
Nikamwambia mjomba, sasa kama utaweza kuja nao pale Bonyokwa kwangu, mimi nitanunua ng'ombe tuchinje tule nyama siku hiyo. Ila nakusikilizia hiyo Jumapili
yako. Wakati muda huu unafikiria nini asipokuja?
Natafuta njia ya kumwacha mwanamke. Kwa sababu nikiona kubadilika kwake ni kugumu. Ikafika ile Jumapili, ikapita kama mikono imesafishwa imenawa maji,
Hakuna jaji.
Hakuna. Jumatano hakuna. Ambia mjomba vipi? Hakuna. Ikawa nampigia simu kila baada ya saa moja. Kuanzia Jumatano mpaka Jumamosi. Kila baada ya saa nampigia simu. Jumapili mwenyewe akasema nakuja. Akasema kabisa nisubirini hapa wapi hapa? Njia hii Mbuyuni. Nikamuita mdogo wangu Baba Musa.
Kaenda.
Tukaenda Mbuyuni. Alikuja na pikipiki yake. Tukachukua tukaja mpaka nyumbani. Tumefika pale nyumbani. Kusalimia, akasema hebu niambieni shida. Nikamwambia mjomba, hapa hakuna cha shida. Hapa mimi huyu hakuna shida, tunabembeleza kwamba tuendelee kukaa hapa. Huyu ondoka naye kwa sababu nilimchukulia kule kwenu Mtonga. Mimi nimchukulia Moshi. Sasa mimi nilimwolea Mtongani. Naona pa kumrudisha ni hapo Mtongani. Mjomba akaniambia hapana mjomba. Mjomba, hao watu ni wajeuri, lakini nimekuja kwa heshima yangu na heshima yako. Nataka niwafuate mguu wangu. Nije nao hapa mguu kwa mguu Jumapili ijayo. Nimeamua kuja kwa ajili ya ile kupoteza mpaka mafuta haya. Nikamwambia hapa hawakanyagi. Hawakanyagi mjomba. Mjomba akasema mimi ni mama yako. Nikamwambia Jumapili ijayo. Nikamwambia sawa, wewe ni mama yangu. Na ndio maana mliniambia mke wako huyu. Nikawasikili. Lakini shida ninayoipata naiona
mwenyewe.